Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Vikao vya bunge vimeanza tena hii leo na swala litakalojadiliwa ni uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu mishahara ya wabunge na maseneta. Ni miongoni mwa mijadala mingine ikiwemo kesi za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Frank Otieno ana taarifa kamili.
Katikati ya jiji la Nairobi, mvua ilimwagika ishara ya kuwakaribisha wabunge la bunge la 11 kwenye vikao vinavyotarajiwa kuwa na midahalo mikali baina ya serikali ya Jubilee na mrengo wa upinzani wa CORD. Mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau akishindwa kuficha msisimko alionao juu ya mjadala uliozuka kutokana na tamko la Luis Moreno Ocampo aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC kwamba alishinikizwa na mabalozi wa nchi za ughaibuni kuwafungulia mashtaka ya makosa ya jinai Rais Kenyatta na naibu wake.
He has indicated clearly that he is actually the one who was instigating the arrest of Ruto and Uhuru.
Lakini upo ukweli mchungu unaowasubiri wabunge juu ya uamuzi wa mahakama kuu kwamba hakuna anayestahili kujiongezea mishahara isipokuwa tume ya uratibu wa mishahara SRC.
Koti inasema inaenda na njia hiyo. Sasa sisi ni nani?
Lakini kwa upande wake mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir anasema kwamba wana ODM wanayo masuala muhimu ya kuangazia kwenye midahalo hiyo kuliko siasa za ubishi.
Na mambo mengi ambayo kwamba tunataka kuweza kuyajadili, yakiwemo ambayo kwamba yatakuwa ni muhimu zaidi ni budget.
Hawa ni wananchi katika kaunti ya Kisumu wakitazama ufunguzi huo kwenye runinga, nyuso zao zikiashiria kwamba wanatarajia mambo muhimu kujadiliwa. KTN ilipata maoni yao baadaye.
And this is not a time for sideshows. We do understand that the Jubilee government is trying to propagate the issue of ICC at this point in time, especially coming from the revelation of the former prosecutor of the ICC, Luis Moreno Ocampo. Kenyans are yearning to see good service delivery.
Maybe the bills that they need to re-look at are like the contentious media bill.
The VAT bill, for instance, that is to be revoked, especially those touching on essential commodities, must be done with speed.
Hapa Nairobi pia Wakenya walizungumza nasi.
Look at the children in Turkana. It's unacceptable.
Issue ile ya Uwezo Fund kwa vijana.
Ile kitu inanisumbua sana ni mambo ya barabara. Yes. There is a lot of jam. They should talk about that.
Mr. Speaker, yes, you are thieves.
Mr. Speaker, I want to confirm to the nation that the owners of ICC have walked out.
Katika vikao vilivyopita, suala la ICC lilichacha bungeni wabunge wa mrengo wa CORD walipoondoka kwa kupinga pendekezo la Kenya kujiondoa kwenye mkataba wa Roma, mkataba uliounda mahakama hiyo ya ICC. Ndiposa sio siri kwamba vikao hivi havitakosa sarakasi zake. Bunge limefungua milango yake baada ya mapumziko ya miezi miwili, na huku mirengo ya CORD na Jubilee ikitarajiwa kumenyana hapo ndani. Wananchi wanasema kwamba wangependa siasa zisiingizwe ndani huku nchi ikimenyana na masuala magumu kama njaa na ukosefu wa usalama. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN leo katika majengo ya bunge Nairobi.